Ongezeko la wahitimu wa vyuo vikuu lazidi kushamiri. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro wameeleza umuhimu wa mtaala katika kutafuta ajira.
Mara nyingi tunatumia sana theory kuliko vitendo. Utakuta mwanafunzi akiwa shule anafundishwa masuala ya test tube. Test tube hii hajawahi kuiona toka kuanzia form 1 mpaka form 4, anakuja kuiona kipindi cha mitihani. Unamshape vipi yule mwanafunzi aweze kujitegemea katika
mazingira ambayo kwanza watu watokea na namna ambavyo walimu ambao wanavyofundisha na namna ambavyo vitabu vyetu vilivyoandikwa ni vya muda mrefu. Kwanza vitabu
baada ya kutoka chuo au shule, kwa sababu ukiangalia katika mtaala wetu wa elimu wa siku hizi umbezi sana katika masuala ya theory, yani kukaa mtu.
Na wengine wamesema umewajenga kukabiliana na ajira.
Hivi sasa kuna vijana wengi wamejikwamua, yani wametoka kimaisha kupitia elimu ambayo hii wanaoisoma, hususan kwa mfano hata wanaosomea kozi tofauti tofauti za kielimu wametoka kupitia hii elimu yao ambao wameisoma.
Kwa sisi vijana, cha kwanza unatuwezesha kupata mbinu za kuweza kujiajiri sisi wenyewe, lakini pia kutokana na huo huo mtaala wa elimu unatuwezesha kupata ajira mbalimbali.
Naye mdau Bwana Hamisi alikuwa na haya ya kusema.
Anayetengeneza mtaala ni Tanzania Institute of Education, anayepima mtaala ni NECTA, lakini anaye implement mtaala, anayefikisha mtaala kwa wanafunzi ni mwalimu. Chombo kimoja kinapokea maelekezo, chombo kingine kinatekeleza maelekezo, lakini chombo kingine kinayapima maelekezo.
Kiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ni mimi Salim Alute